Ebana, mambo vipi mwana michezo? Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika imetamatika. Simba Young Africans wametupwa nje huku Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na TP Englebert Mazembe wakitinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. ASEC Mimosas ameondolewa na Esperance de Tunis kwa mikwaju ya penati. TP Englebert Mazembe amemkalisha chini Petro de Luanda nyumbani kwake goli 2-1, na sasa nusu fainali itakuwa ni TP Englebert Mazembe dhidi ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns dhidi ya Esperance de Tunis. Mzee wa Jambia anasema nimetazama mechi ASEC dhidi ya Esperance de Tunis. Nasema Young Africans alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza fainali ya CAF Champions League msimu huu, na hii ni hatua kubwa sana kwa timu ambayo haikucheza hata group stage kwa miaka 25 iliyopita. I will be there no matter what. By the way, ninaandaa fomu ya Joseph Guede ya kumuomba msamaha. I wasn't aware with your game. Joseph Guede kiwango bora kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga bao la mkwaju wa penati. Haya, mnaokataa na mnaotafuta viklipu vya goli la Azam la Yanga dhidi ya Ihefu kulifananisha na goli ambalo walifunga Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, manake mimi ninachokijua, baada ya mpira kurudi, Divine Lunga aliugonga ule mpira ukatoka nje. Na je, haikuwa kona kiki? Vipi Mamelodi Sundowns waliandaliwa kwa ajili ya kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.